Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ama majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Ni mwaminifu, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Niko na furaha nikiwa mbele yenu. Na nikiwa na uhai na furahia pamoja na familia yangu, tuko salama. Mimi, familia, kanisa, hata Kenya. Kenya tuko salama, tuko na amani. Hivyo tuko na kila jambo ya kufurahia. Tuko na kila jambo ambalo ni la kufurahia. Kwa hivyo niko na shukrani njema asubuhi ya leo, ni siku ya Wednesday asubuhi, na nimeamua tu tuombe na wewe na tushukuru Mungu pamoja. Tunapozidi kuombea siku ya leo, sababu ni siku njema pia ambao Mungu ameamua kutupa. Ameamua kutupa, ni mwaminifu sana. Kwa hivyo tunafaa kumshukuru na kumuinua. Mwaka umebakia siku chache tu uishe. Tarehe 31 ni Saturday. Kwa hivyo Saturday ikiwa tarehe 31 kusema ya kwamba mwaka tunausemea kwa heri wa 2022. Na nikakualika kwa mkesha, mtu wa Mungu, na nitakualika tena kwa mkesha, utakuwa mkubwa sana pale kanisani kwetu. Pale Dagama 2 stage, just opposite the garage. Dagama 2 stage, opposite the garage. Ukiwa Githurai pale Githurai, Mwiki, oya, na kule Kahawa Sukari, Ruiru. Huko kwote Mwihoko yote ward wanajua ya kwamba hiyo kanisa mahali iko. Nimekuwa nikiwaambia pale Dagama 2 stage opposite the garage. Dagama 2 inajulikana na watu wa Mwihoko ward wote. Wewe ukiwa progressive, panda gari pale tukutuku ama pikipiki, unaweza iambie kwa kuambia tu driver akuweke Dagama 2 stage. Dagama 2 stage. Ukiwa Mwiki unaweza panda hadi Githurai ama ukuje miguu. Ya, hapo kuna kanjia ka miguu kutoka Mwiki unaweza kuja na miguu, tunapitaga kati vingine miguu tunaenda maushirika na mambo kama hayo. Na pia kuna ukiwa Githurai pale Kasmat nje, hii pande ya 45, hii Kasmat iko 45. Hapo nje kuna gari zinabebaga pale 14 seaters, 8 seaters ziko pale na zingine hapo sijui saa 9 pale sita. Hizo gari sasa utapanda pale, kuna gari, kuna stage utaona ba umeona itakuwa imeandikwa Dagama 2 stage, upande hiyo gari na ikifika tu Dagama 2 stage hapo tu kwa shopping centers wekwa pale, Dagama 2 shopping centers wekwa pale. Uliza tu Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry iko just opposite the garage, iko just there opposite the garage. Kwa hivyo karibuni sana, tunawapenda watu wa Jehova. Karibuni sana, ni sababu ni kesi itakuwa ya ajabu sana kuvuka mwaka, ndio uelewe mengi, uelewe mengi mtu wa Mungu, na ndio next year tuwe na wakati wa kutumikia Mungu na kumfanyia kazi, sababu hiyo ndio malengo yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akubariki sana mahali popote huko, mtu wa Jehova, tutendee mambo mema pale tunapenda wageni, na ninawaomba tafadhali kufika mapema. Hakuna haja ya kwenda usiku sana, mtu wa Mungu. By saa 4 kuwa seated in the church, saa 4 kamili kuwa seated in the church. Siku hizi kama Kenyans hatukubali kuloiter sana nje kwa wakati wa mambo kama hayo. Kwa hivyo usikubali kuwa nje mahali sana, hapana, kuwa kwa kanisa sababu ni mzuri. Mimi siwezi kuadvise wewe ukae kwa nyumba, hapana, kuja kanisani ndio usikie Mungu anatakaje na mwaka mpya ambao ni mwaka tunaelekea, mwaka wa 2023. Ako na mengi anataka, kwa hivyo unafaa kujua ndio upate pia mwelekeo kutoka kwa manabii wa Jehova, wale ambao wako na kweli na roho, ni sababu tayari Mungu amewafunulia mengi kuhusu next year, na ni vizuri kuelewa ya kwamba ni kupitia ufunuo tunajua kwenye tutaenda na ni nini Mungu anavyotaka. Kwa hivyo ubarikiwe sana na utendewe mambo mema, na nimekualika kwa hiyo kesha, karibu sana tena zaidi. Na pia ingia kwa YouTube zetu, ingia kwa YouTube zetu, search them, search our YouTube page, Emmanuel Breakthrough TV ama Njoroge M, at Reverend Simon Njoroge M or Emmanuel Breakthrough TV. Ingia pale in YouTube utapata mahubiri yetu pale, mafunzo, unabii mwingi, utume na uchungaji mwingi sana uko pale, na utaweza kufurahia. Just like and subscribe plus to comment. Comment my friend, comment. Hiyo line ya comment mko chini sana, just comment there my friend, comment. Comment nini unaona pale?
Mambo hiyo iko pale, utayaona, comment na utume comment zako, tutazisoma na pia tutarudisha, sababu Mungu ni mwaminifu na pia Mungu ni mwema. Akubariki sana, akutendee mambo ya ajabu. Jehova ni asante sababu hii asubuhi njema ambao umetupa na umenipa niongeleshe ulimwengu, niongeleshe wa Kenya na pia yenye wananisikiliza, sababu wewe ni Mungu. Nasema Mwokozi ni asante. Zidi kuwabariki na kuwainua watu wako na saidia wote, angalia wakiwa wameenda safari na wamerudi, na wakiwa wamekula na wamekunywa, na umesimama nao Bwana. Haujakubali watu waabudu sanamu Jehova Jireh, umekubali kuwa mwaminifu, umekubali kuwa mwema na umekubali kuwa Mungu wa ajabu. Nasema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wakati ni mwema, napo kwenda kuachilia neno lako kwa muda mchache. Naomba neema yako ikuwe juu ya watu wako, wabarikiwe, inuliwe, walio wagonjwa wapone, na ambao wamewekewa vikwazo na maroho mabaya atuwasifikishe next year. Hiyo maroho ifike mwisho na iangamie in the name of Jesus. Nimetangaza kibali, amani na nimetangaza breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Mani nasema kitabu ya Wakolosai. Wakolosai. Nini kwa kitabu ya Wakolosai leo asubuhi? 1 mstari wa 26. 1 mstari wa 26. Ya, 1 mstari Wakolosai 1 mstari wa 26 ama 26. 26 inasema hivi. Ndio ile mtu wa Mungu kuhusu next year na kuhusu kwenye tunaelekea tena zaidi. Maana inasema 26, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Kuna kitu nitakwambia mtu wa Mungu, kuna siri. Mungu anaongea mambo ya siri, na anapoamua kuongea mambo ya siri, Jehova anajua kuna siri nyingi sana ndani ya ulimwengu tuko. Many secret in the world we are. Kuna siri nyingi sana ambao Mungu amesema imefichwa tangu zamani zote. Kwa hivyo imefichwa tangu dunia iumbwe. From the time world was created. Ni kutoka wakati mbingu na ulimwengu zimeumbwa. Hapa ndivyo anasema toka, okay, anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote. Kwa hivyo mambo ingine ambao imeifichwa haikufichwa jana, haikufichwa juzi, haikufichwa 20 years ago, ni mambo ambayo imefichwa kutoka dunia iumbwe na ile mbingu unaona. Na maana inasema sio tu zamani zote na tangu vizazi. Vizazi ni yale mambo ambayo tumekuta, ama vizazi ni uzao, yani uzao, yani kutoka uzao, uzao, uzao wote, uzazi, vizazi vyote, ni kusema uzao wote. Yani kwenu nyumbani kuna siri ambazo kutoka dunia iumbwe, lineage ya kwenu yote iumbwe. Ngoja nikwambie, kuna siri iliyofichwa tangu wakati huo. Imagine for that long time. Mungu anasema waleo ya kwamba tunapoelekea 2023. Why? Because as Kenyans in the world 2023 na mostly here in Kenya, 2023 nikakwambia ya kwamba tumevuka Jordan na ikawa hivyo na tutamiliki mambo, nikakwambia hivyo. Kwa hivyo tunamiliki ile mambo ambayo haikuweza kumilikiwa na watu wetu wa hapo zamani. Vizazi vyote ambazo zimepita na zimezeeka, ngoja nikwambie, kuna mambo ambayo hawakujua, kuna mambo ambayo wamefichwa na Jehova mwenyewe, kuna mambo ambayo imekuwa hawayajui, lakini sasa tayari maandiko inasema pale chini, bali sasa, bali sasa. Kwa hivyo sio jana, sio jana, sio juzi, sio 20 years ago. Maana inasema lakini sasa, sasa imefunuliwa, imefunuliwa kwa watakatifu wake. Praise the name of the Lord. Hapa hakuna kitu kingine tunahitaji wa Kenya. Mambo yote ambayo imefichwa kanisa muda mrefu, imefichwa watu wa Jehova. Hapo tumefika. Listen, ukaamua after uchaguzi wa Kenya kuna mambo itabadilika. After the election things will change. Kinchi na pia spiritually.
Kikanisa mambo itabadilika na siri zote tutafunuliwa na zimeanza kufunuliwa. So mimi nilikuwa hapa kama mchungaji Njoroge, kuna mambo ambao mengi najua yenye watu wengine hawajui, wenye ambao wamepita, vizazi vyenye ambazo zimepita. Kuna maufunuo Mungu amekuwa akinipa isiyo ya kawaida, na ananiambia hii ni siri Njoroge, it is this way, it was this way, it kulifanywa hivi, kulienda hivi, kukaendwa hivi. Eni we pita hii ufanikiwe Njoroge. Hawakufanikiwa, hawa hawakufanikiwa, wenye wamepita wote sikufanya wafanikiwe. And I'm the God, my God. And mimi ni Mungu. Na anasema ni ameficha, imefichwa. Mungu mambo yote imefichwa akijua. Siri ile iliyofichwa tangu zamani. Mungu mwenyewe ameamua kuifunulia watakatifu wake. Kwa hivyo watakatifu hakuna kushindwa tena. Righteous men and women, we are not going to be defeated again in the world. Vizazi vyenye zimeisha zimeisha, hata spiritually kuna wazazi wamekuta wa kiroho wengine. Nataka kusema ya kwamba na wengine utakatifu uliwalemea na wakaamua kukaa venye wanataka na dhambi na uchai wao na uganga wao na usupa wao. Ninapoamua hivyo nasema ya kwamba kuna vizazi tumekuta hata za kiroho, wazazi wa kiroho wenye wamepita na wameenda. Nasemi wote, mimi najua kwamba kuna wazazi wabaya, wazazi wabaya wenye sio watakatifu, wenye dhambi, mambo kama hayo. Kenyans, Mungu anasema kwa watakatifu wake. Kwa hivyo vile vizazi bovu zimeisha, zile vizazi ambazo zimepita hapo mbeleni venye ni bovu, Mungu anasema ya kwamba hakuna kufunuliwa lolote na Jehova. Mtagogwa, mtagogwa. Wamo ambao mmekuwa mkificha, mkijificha sana, mkifanya mambo na kujificha, wachawi, waganga, tumefichuliwa mambo yenu. Madevil worshiper wote tumefichuliwa mambo yenu. Ni ambao mmeishi kuroga wa Kenya miaka mingi, tumefichuliwa mambo yenu. Lazima tuene. Na Gideoni akaambiwa na Jehova, ndio uene, ndio ubarikiwe. Kuna madhabahu za baba zenu lazima siagushwe, lazima siagushwe, lazima sifikishwe mwisho, lazima sichomwe, siteketezwe. Akaambiwa hivyo, na akaambiwa atatoa nini, na akainua ibada na akashughulikia ile madhabahu ya baba zao, na akainua madhabahu ya Kijehova, madhabahu ambayo ni ya utakatifu. Halabashakarababu. Akaambiwa siri zote ni lazima abomoe, siri ni abomoe. Aliambiwa we Gideoni, we Gideoni, ndio uene, ndio ubarikiwe. Mungu anamwambia Gideoni direct, anamnenea, ndio ubarikiwe na watu wako muinuliwe. Mimi sitaki kuona madhabahu za baba zenu mahali, zote zibomolewe, mwende pale mzibomoe zote shiishe, na muweze kuzibomoa kabisa, na muziteketeze na zisahaulike, ndio munijengee madhabahu ingine mapya. Nimesema hivi, kuna siri nyingi sana ambao Mungu ameamua kufunulia watakatifu wake, na ngoja niwaambie nyinyi ambao mlizoea Kenyans na mlizoea dunia, mkazoea Jehova, mkazoea unabii, mkazoea mambo yote na mkaamua kukaa bila utakatifu na mfanya vyote mnataka, hamutaweza tena. Tuko na siri, tuko na siri. Tuko na siri ya kuenea hata kineno na kiinjili. Tuko na siri. Tuko na siri ya kuenea sasa kibiashara. Wenye ambao ni wanabiashara, uko na siri. Mtapewa siri zote. Mtapewa siri zote za kuenea. Mimi kwangu hapa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry nimepea watu wote siri ya kuenea. I have given them. Mimi nisijaifanya kitu nikakosa kufaulu. My friend, wenye wananijua haswa maishani mwangu kule shule primary, nikakuwa mwerevu sana. I was a head boy, my friend. Yaani Kiaguno Primary School, I was a head boy there. Yaani nilikuwa head boy na wanajua hivyo. Hata kanisani kwangu kule Kanyoni niko na watu ambao nilikuwa head boy wao. Nilianza kufanikiwa mapema. Yaani sasa hivi tunaongea hapa niko na diploma ya mambo mingi sana. I have a diploma now ya mambo mingi sana. Uelewe hivi. Mungu ni mwenye masiri, anatoboaga yote. Niko na madiploma yangu mingi sana. Niko na mana diploma zangu, niko na diploma yangu ya mambo mingi. Mimi naongeza ongea na ninaweza advise boma na isimame. Mimi unaona hapa ama teacher, ama teacher, ama prophet. Mimi natumagwa na Mungu kona nyingi, so ama apostle. Yaani Mimi ni pastor pia, naweza hubiri ushangae mtu wa Mungu. Mimi ni pastor, I'm an even evangelist. I can preach, my friend. Nimepewa neema na kibali na Jehova. Niko na siri. Siri niko nayo mimi. Mimi niko na siri ya kuenea. Niko na siri ya kubarikiwa. Niko na siri ya kuenea, mtu wa Mungu. Nakuja hapo sasa, nakuja. Kokote by then nimeikanyaga na miguu yangu. Mungu amekuwa akinipa siri nyingi sana ya kwamba kokote nimeikanyaga na miguu yangu ni lazima nipande madhabahu. Nilikuwa Kabati pale karibu na kipande ya mikorofia pale. Na kuna ile nini ya mikorofia pale Kabati. Yaani ile company fulani pale ina process avocados. Iko pale Kabati hapo hapo hapo. Nyinyi mnajua pale, hii ni hapo area hiyo. Hii ni hapo kuna area fulani inaitwa Methi hapo. Kabati imepakana pale na Methi. Hiyo iko Maragwa constituency. Maragua ya Maragua constituency. Area hiyo hapo Kabati, area hiyo hapo kwa hiyo kipanda kuna kanisa nafungua hapo. Kuna kanisa nafungua hapo next year. Hata nyumba ninatafutiwa hapo next year. Hapo nimeihudumu Mungu. Nimeihudumu Mungu pale, na hapo ndio niliabiriwa na roho fulani ya kisetani ya kidevotion. Hapo ndipo niliabiriagwa. Hapo area hiyo ndipo niliambiagwa ya kwamba unajua hii mafuta ulikuwa imemwagiliwa wewe. Ni masista zangu tulikuwa waliniambia nisikubali kupeana kanisa, masista fulani nisipeane kanisa. Kwa hivyo mimi ni archbishop. Waliniambia mimi unajua mimi ni korefa ya archbishop. Niliambiwa hapo mimi ni korefa ya archbishop. Sasa Njoroge uko chini, jihadhari, ti, ambia kanisa yako iti. Hiyo mafuta hata simwagilianagi sababu ya Mungu. Shindwe pepo baya in the name of Jesus. Hauui wengine Kenya hii. Hauui wengine. You are not going to kill anybody else. You are to kill me. Na ulikuwa karibu kufanikiwa, na ulikuwa karibu ulikuwa umebaki tu mahali fulani. Mungu wangu akaja. Hauui mtu mwingine na ibada baya. Nasema hivi ambapo watu wengine hauagi na panga ama risasi, na hauagi na ile mambo tunafikiria, wanauaga na ibada baya. Huui. Siri zote tunajua. Hata kama haijafunuliwa wengine, I know the secret now. Next year unaisha. Next year huyuko. Mimi najua siri zote. Uliniabiria pale ukatoka ukaniacha pale na ndugu mwingine. Yaani na pasta mwingine na ukasema sio Mungu anakuambiaga, hiyo ni mambo yako unatendaga ya kuharibu watu na kuwaua. Na ukaongea na watu wenu, maisha yangu sijui iliingilia wapi pale. Mtu wa Mungu utajua ujui. Wewe ni mundu kimundu uguo ni ukumenya ndui. Wewe ujui. And I'm coming kama Gideon. Nitabomoa na nitaharibu. Na siharibii bali hapana. Mimi si mjinga. Na sina uoga. Friday nilikuwa pande hiyo na nikasafiri mambo. Yaani mimi ni mtu wa Jehova na aliniambia aliponiponya hakuna mtu mwingine anafaa kuuawa na ibada baya, na ukageuza madhabahu, uligeuza. Yaani uligeuza. Uligeuza. Yaani mahali uliniulia na ibada baya na ukanimalizia pale kwa kata laini zangu zote za maisha, za utajiri, kazi, boma, nini. Nirushia laana, niishigi na panya kwangu. Siri zote najua, yaani ukageuza, ukaleta pande fulani. Nakuja hapo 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 ulileta, hapo ulileta. I'm coming there. Yaani na ninakuja kuhakikisha kwamba nothing is left unturned. Nitahakikisha kwamba hakuna kitu hapo kimeachwa kimesimama. Na mimi nawaambia, nimefichuliwa siri zote na Jehova. Na wewe mtu wa Kenya, nataka nikuombee siku ya leo. Wewe mtakatifu, wachana na sio watakatifu. Nyinyi ambao si watakatifu, yenu kwisha. Yenu kwisha. Wachungaji wenye si watakatifu wameishi bila utakatifu, kwisha. Wewe mchungaji ambao unajua bibi za wenyewe, umeliamua kuharibu boma za wenyewe, uliamua kunywa pombe, uliamua kuharibu wana youth, uliamua maoko na kupenda pesa kiasi ya kwamba unakula mpaka za development. Wewe hakuna kitu Mungu atakufunulia, hata nikodoa na kuondolea, nikodoa na kuondolea wewe. Ngoja siende kabisa, sikatumikie Mungu pande zingine. Ngoja siende kabisa, ni za Jehova sio zako. You don't have anything. Kwa hivyo tukienda kuvuka mwaka, Mungu anasema siri zote ambazo zimeishi kufichwa na waganga na wachawi na madevil worshiper, siri zote za kuzuia watu wa Mungu waendelee, Kenya iendelee na ienee, tuwe na mvua wakati wote wote, Hiyo siri zote zilikuwa zimefichwa. Tayari Mungu amesema, ameamua kuvichulia watakatifu wake. Oh, righteous men, it is our time to enjoy. It is our time, preachers. Those who are of God, those who are righteous and have stayed righteous, it is their time now to you also enjoy the big vehicles, the big crusades in our country have returned back. Revival is back in Kenya. Naona mauaji inajaa, Kasarani inajaa, Hoya kunajaa, Hoya kona zote. Watu wa Mungu, wa mchungaji ambao ni mtakatifu, ni wakati wa kutorara tena, ni wakati wa kufanya kazi. Mavuno ni mengi, wafanyikazi ni wachache. Si unasikia? Sio wote wanafunuliwa mambo, sio wote watahubiri Kenya, sio wote watafanya crusade kubwa, sio wote wataenea, sio wote watabarikiwa, sio wote watainuliwa, ni watakatifu peke yao, peke yao. Haleluya. Mimi naomba ni sababu Mungu na wakati umefika wa Mungu. Na mimi sijiforce nini, nimebarikiwa sana mtu wa Mungu. Yaani nimebarikiwa. Ai, nini unaniambia? Vitu vinanikuta kwa nyumba, baraka nyingi na vitu. Sisemi tu vitu, vitu. Nimeanza kubarikiwa, nimeanza kupokea mambo makubwa mtu wa Mungu. I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed. Together in my family. Tunaenda sisi. Ai, sisi tunaenda, tunaenda, tunaenda bali pamoja na familia yangu, pamoja na watu wetu. Watu wetu siwaachi nyuma. Familia ya John Mutugu Njoroge na my mom Margaret Wanjiru Mutugu, together with my brothers and sisters na in-laws wangu. Maisha ikibadilikia mchungaji, hata in-laws lazima ibadilike. Kwenye nimeoa mtu wa Mungu, haijalishi mlirogwa na nani, hiyo mafuta mlikubali kunipa msichana wenu, lazima kwenu kubadilike. Haijalishi mlirogwa na nani. Nyinyi wengine ni watumishi, mmeshikwa, mmefungwa, mtatumikia Mungu tu, mpende msipende. Mungu anawapenda, mtatumikia Mungu. Nyama mliroga hiyo boma, mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Wakati umefika ile mambo yote mmeificha ifichuliwe na Jehova. Kule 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 ebu, kule kule ebu. Ha? Kule ebu. Naomba kibali juu yenu ambao mko hai na mmebakia na Mungu. Na muishi kwa utakatifu pia. Mungu anawapenda. Kwetu nyumbani kwenye nimetoka. My mama, usiname roho tena, usiname roho. Unainama kwa nini? Ai, hapa ni kitu kadogo, usisumbuke. Usisumbuke. Hapana my mom. Kwa nini usumbuke? Ai, usilale bila usingizi my mom. Usilale bila usingizi. Pea madadi nguvu. Sio kupenda kwake hiyo tabia unaona akifanya. Ni ile mara ameipitia. Eh? Wakati mwingine inatokea inaongea na ina behave hiyo, sio kupenda kwake. Usieti tu my dad asietiwe na mtu. My dad hata ukufi haraka. You are not going to die early. You ukufi haraka. Hakuna mahali unaenda haraka. Waliokuroga, waliobadilisha akili zako ndio sahi watajua hajui. There is God in heaven. There is God in heaven. Mungu anakupenda, utakula na utakunywa. Kuna Mungu ambaye anakupenda na kuna Mungu ambaye anakujali. Kwa hivyo Mungu abariki sana Wakenya. Mungu amesema kuna siri nyingi ambaye zimeifichwa mpaka ibada ikainuliwa hapa, na kwa hii madhabahu hapa, hii madhabahu iko pande ikainuliwa hapa. Alafu mtu alipojua ameulia mtu hapa na amefanya mambo mabaya hapa, akaleta madhabahu pande hii. Hii pande iko nakuja. Hii pande iko nakuja. Nakuja. Yaani nakuja area zote kufungua kanisa. I'm coming to open branches. Nataka kufungua ma branches dunia mzima mimi. Sina lingine. Yaani niko na siri ya mambo, niko na siri ya kuenea, niko na siri ya kubarikiwa, niko na siri ya kuinuliwa. Mimi niko na siri, niko na siri. Na sio watu wamenifunulia, nimefunuliwa sababu ya utakatifu wangu. Mimi nimeishi righteous. Yaani mimi nimekutana na wamama warembo weupe, waneno warembo, lakini sijai jaribu kuomba sanamu. Nimekutana na pesa zingine ambazo sifai kukula mimi na naachana nazo. Nimekutana na vitu nafaa kukula lakini sikuli. Zingine Mungu ananiambia hii hapana Njoroge, sikuli. Hata kama ni nini. Nasema namna gani? Mungu ndiye mwenye kufunulia watu siri na Mungu ndiye mwenye kufanya watu wabarikiwe. Excuse me, excuse me. Nasema hivi wa Kenya, Mungu awabariki sana. Unapoenda kwa biashara, kama wewe ni mwanabiashara na unafaa kufanya biashara na Mungu ameona wewe ni lazima uwe mtakatifu. Wakenya watakatifu hatutalia tena, hapana.
Kuna maisha tumeishi mpaka watu wanashindwa, wale watu wameokoka, kwa nini hawabarikiagwi? Kwa nini wako chini? Ni hizo siku zimepita. Lakini sasa wale ambao ni watakatifu, unajua utakatifu lazima uwe mtakatifu. Yaani huwezi kuwa kanisani tu nikukuja na wewe unavaa venye unataka. Unavaa skati iko juu ya magoti, unatuonyesha mpaka miliki pati zingine za mwili hatufai kuona. Wewe sio mtakatifu, hata uende kanisa hutabarikiwa, hutaendelea. Wewe hapo unavaa tuguo tubaya, unakunywa pombe, sigara na uko kanisani. Mimi sisemi watu kama hao mimi. Mimi nasema watakatifu wenye ambao wameamua kutoomba sanamu. Hao ndio Mungu ameamua kuinulia siri. Kwa hivyo ukiwa katika kanisa langu mimi mahali niko Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, haswa hapa headquarter, na ubarikiwe hata zile branches tuko nazo. Wewe ambao uko na chini yangu kama mchungaji Njoroge, ukiona ubarikiwi keti chini, jiulize nimepotea wapi? Kama sio mtakatifu utaisha. Utaisha. Wala wachungaji niko nao chini yangu. Wewe kama sio mtakatifu utaisha. Next year utajua ujui. Wale ambao mko chini yangu, niko na branches mimi. If you are not righteous, you will die spiritually. Utaisha. Utaisha. Sababu hutabarikiwa, hutainuliwa na hutaweza kuendelea na mbele. Sasa unataka nikufanye nini? Na nikikwambia fanya hivi wakati mwingine hutaki, fanya hivi hutaki, endelea na hivi hutaki. Unataka sasa ufanywe nini? Unataka ufanye nini sasa? There is God in heaven. Mungu mambo ameamua kutofichulia watu wote. Vizazi vyote vimeisha. Sasa nao kutoka leo na kuendelea ameamua kufichulia watakatifu wake. Mi Mungu ni mwema, niye amenipa hii maandiko, sijasoma yangu. Nimesoma hii ya Jehova asubuhi ya leo, ya kwamba ile siri iliyofichwa tangu zamani na vizazi vyote, bali sasa for now ameamua kufunulia, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Hivyo watu watakatifu tutapigana vita nzuri ya kiroho. Tupigane na mwili. Mimi sijaipigana na mtu na mwili, hapana. Sijaipigana na mtu na mwili, hapana. Mimi napigananga vita ya roho. Hata si mimi nimehubiri. Mimi nimehubiri neno. Yaani kwa hivyo mahali huko hapo ni mtakatifu, kuna mambo Mungu atakujulisha ya kufanya uendelee, uinuliwe, upanuke, usidiziwe. Haleluya. Mungu atakunenea, is a very faithful Jehovah, na atanena kwako, na anaponena shukuru na umuinue Mungu. Naomba asubuhi ya leo siri zote umeifichiwa na Shetani, Mungu akufunulie. Njia za kudeal na hizo siri atakufunulia. Mimi niko na njia zangu. Gideoni akaambiwa hivyo. Gideoni aliambiwa hii ni madhabahu ya baba yako na hamwezi endelea ikiwa hapa. Hapana. Kwa hivyo lazima muibomoe kwanza. Na kabla kwenda kuibomoa muinue ibada. Ndio muweze kunijenge. Mnapo ibomoa muinue ibada. Mambo ingine, vita zingine lazima mtu anainua ibada. Mimi si mjinga, maana mimi nainuaga maibada kwa Jehova. Nainuaga maibada kwa Mungu. Mungu wangu ni Mungu wa ibada. Mungu wangu ni Mungu wa ibada. Sina lingine mimi duniani. Nikimaliza kufanya yangu nitaondoka niachie wengine. Lakini kwa sasa Mungu wangu ni Mungu wa ibada. Mchungaji, kama utataka ibada sauli yako. Kama utataka maibada sauli yako, utakuwa hapo, utaishi hapo. Mungu akubariki sana, ushinde salama kwa kazi yako. Wewe ambao unarudi unatoka Gishagi na unaelekea town kurudi after hii holiday, Mungu akubariki sana unapo travel, uwe na safari njema. Siri za kwenu ujue sana zenye zifanyagi muendelee. Nyinyi hamwezi, mko na roho ya kutonunua maplot, hiyo roho ishindwe in Jesus name. Mko na roho ya kutonunua magari, ishindwe hiyo roho in Jesus name. Mko na roho ya kutonunua mashamba, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Mko na roho ya kutoenda ma university na ma secondary, hiyo roho itoke in Jesus name. Mlizoweza kufika 8 na kufika form something, hiyo pepo ikufe in the name of Jesus. Hiyo pepo ikufe in the name of Jesus. Nimesema tena ikufe in the name of Jesus. Wewe ambao ulifanya class 8 utaenda secondary. Wewe ambao ulifanya class ya KPSEA standard ile 6 CBC utaenda hiyo ingine junior secondary. Wewe ambao ulienda umefanya KCSE, that is form 4, utaenda university. There is God in heaven. Ile roho ambayo ilikuwa imeamua, ile siri ambayo mlifichiwa kwenu ya kufanya msiendelee, msiende other level and big levels, itome in the name of Jesus. Itome in.